Mix International. Mix International.
Mix International.
Innocent, tulikuwa tumeongea mara ya kwanza hapa, ulikuwa unaenda kukabiliana na kapteni wa timu ya taifa, so matokeo yake umemtakatisha. Siri kubwa ya ushindi ni nini?
Umakini tu, kuwa makini, kutumia nafasi ambazo yeye alikuwa anafanya makosa ambayo alikuwa anayafanya. Naam.
Watu wanataka kujua ushindi wako umeshinda kivipi, yani kwa pointi ngapi?
5-0, goli 5-0.
Siri ya mafanikio yote ambayo unayapata wewe, vijana wanahitaji kujua ni yapi yani?
Siri ya mafanikio ni kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu, lakini mazoezi ndo kila kitu, yani hamna siri nyingine zaidi ya mazoezi.
So kwa upande wako wewe sasa unawashauri nini vijana wenzio ama pamoja na wazazi kiujumla kuhusu watoto wao kushiriki kwenye michezo namna hii ya pool table pamoja na serikali kwa ujumla? Maana juzi ulikuwa upo Kenya, leo hii umerudi Tanzania na vile vile unaendelea kufanya vizuri.
Naam, kwanza mchezo wa pool table ni mchezo kama michezo mingine, ni mchezo ambao una uwezo wa kuiletea heshima Tanzania, lakini pia ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo ni kiasi cha kuichukulia tu serious mchezo, kufanya mazoezi kwa bidii na kuheshimu wapinzani hivyo yani.
Unawaambiaje wale wazazi ambao wanafikiri mchezo wa pool table ni mchezo wa kiuni?
Hapana, wazazi wanatakiwa watambue tu kwamba mchezo wa pool ni kama mchezo wa mpira, kama mchezo wa basket, kama michezo mingine yani. Ni mchezo ambao yani una uwezo wa kusababisha mafanikio kwa mtu yoyote.
Mpinzani wako uliocheza naye ni kama mwalimu wako, role model wako tunasema, lakini mwisho wa yote kuna sehemu umemzidi. Wanasema mwanafunzi ndo mjanja zaidi kuliko mwalimu.
Hapana, sio kweli. Ila unajua sisi ni binadamu na kuna muda tunafanya makosa. Kwa hiyo yeye game hii tulikutana mimi na yeye amefanya makosa mengi na mimi ndo nimeyatumia.
Unatamani siku moja ukijiona unashiriki mashindano ya worldwide?
Naam, natamani sana. Hiyo ni ndoto yangu kwenda kushiriki mashindano makubwa ya mashindano ya dunia.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana. Bwana, tulitoka kuzungumza mwanzo, hatimaye wamekuondosha kwenye hatua ya mtoano. Kijana amekutoa. Kwanza vipi meza alikuwa kwa vipi? Unaona kwa nini mpaka umechomoka?
Nafikiri ni mistake tu, nimefanya mistake. Yeye ameweza kuzitumia mistake zangu na kushinda.
Kwa tano.
Yeah.
Unatamani kujiona wapi sasa? Maana kwenye tournament hii tayari umeshatoka, lakini kuna mahitaji mafanikio makubwa sana ambayo unahitaji yani.
Tournament zipo nyingi. Kuna tournament inafanyika Jumapili Vegas. Nayo yani tournament itakuwa ni back to back sasa hivi. Kwa ukifungwa hii unajitahidi kucheza tournament nyingine, unaweza kuperform vizuri.
Yeah, wanasema kuna uwanja mzuri wa pool table kama huu unahitaji watu. Unawashauri nini sasa vijana wenzio?
Watu wajitokeze kucheza pool. Pool ni mchezo mzuri, kipaji, unajipatia pesa, pia ni mchezo ambao unaweza kutoa kimaisha. Kama sisi ndo example kubwa huu mchezo. Kwa watu wajitokeze wacheze pool table.
Mpinzani aliyokutoa alikuwa na ugumu wa kiasi gani yani?
Ni kawaida tu, game ya mistake, sio kwamba alikuwa na ugumu wote. Ukifanya makosa mwenzako anamaliza.
Huoni kama yeye alikuwa na play zaidi kwa sababu mpaka kule Kenya kwenye ile tournament alifika finali, huoni kama ule uzoefu wake ameuhamishia hapo?
Issue ni kwamba yeye yupo kwenye form na mimi meza imenisumbua kidogo, lakini hatuwezi kusema kama meza ndio imesababisha, hapana. Tunasema kama umekosea, unajitahidi next time ufanye vizuri basi.
Unamuona akienda finali?
Akishafanya makosa anafika finali. Wachezaji wengi bado wako wazuri. Yeah.
Shukrani sana. Huyu ni kapteni wa timu ya taifa ya zamani. Tulikuwa vile vile tunapiga stori na mshindi namba 2 wa mashindano yaliyofanyika pale Kenya. Yule mshindi namba 2 wa mashindano yaliyofanyika tournament ya pale Kenya ya pool table amemuondosha kapteni wa timu ya taifa.